Sentensi za kinywa chako zitafanana na zile zisemazo wanaume wote mbwa. Utakuwa karibu na sala na ibada za kulaani. Kila ikikurejea kumbukumbu yangu utatamani nife na kwenye mazishi yangu usije. Utaingia kwenye orodha kubwa ya maadui zangu ambao wengi wao naamini wameshasahau pia nilichowafanyia. Lakini kwa vile machungu ya mapenzi ni sawa na donda ndugu, basi nina hakika jina langu bado linawaletea hasira kila wanapolisikia. Tatizo sio mimi mama. Tatizo ni moyo wangu umechagua kufarijiwa na machozi ya maumivu ninayoyasababisha kwa wanawake. Haya ni matokeo ya mpuuzi aliyeugawa moyo wangu vipande, kisha akavitupa sehemu tofauti. Hakutaka hata nivitafute ili niviunganishe na maisha yangu yaendelee. Aliuvunja kikatili na kuniacha na kifua kitupu. Sina cha kumkabidhi mtu hata nikaona hatia kumdhulumu furaha yake. Gaidi hazaliwi kwenye hii dunia, anatengenezwa na ulimwengu. Nitakwambia nakupenda, lakini usichojua ndani yangu nimebeba chuki za kutaka kukuumiza. Nitakufariji kwa maneno mazuri, nitalipia gharama za utakacho, nitakupeleka maeneo yale uyatakayo, nitakupamba kwa majina mazuri na tabasamu langu litazungumza upendo. Lakini ukweli sio huo mama. Ukweli mimi ni chui mwenye vazi la kondoo. Dhamira ni kukujeruhi ili ukaandike tanzia. Nitakupa muda na kukujali kwa kugushi. Nitaushinda moyo wako na kukufanya uione ndoa. Utapiga goti kushukuru Mungu kwa kunileta kwenye maisha yako. Utadiriki kuniposti na hashtag kiboko yangu. Usichojua mimi nazihesabu siku ili nikuache niende zangu nikatafute mwingine mpumbavu kama wewe. Nitakacho ni wewe nawe ukawe balozi, tena ukacheze na hisia za watu kama alivyonifanyia mimi mwanamke mwenzako. Kaumize mioyo ya wanaume kama nitakavyokuumiza mimi, maana kisasi cha mapenzi usipokifanya basi unafanyiwa. Hivyo chaguo ni la kwako. Uendelee kuamini kuna mapenzi ya kweli na usubiri, au uvae vazi la maigizo na uigize kupenda kwa dhamira ya kujeruhi kama ulivyojeruhiwa. Kwangu hutaiona kasoro mpaka muda wangu wa kuondoka utakapofika. Utanitafuta na watakwambia wanaojua ya kwamba unapoteza muda. Watakushauri uokote vipande vya moyo wako na kisha uende zako. Sina skendo mtaani, nipo safi kiimani, mcheshi sana usoni, tatizo kwangu haulioni. Lakini ukweli amini, mimi ni Idi Amini. Haujawahi kulia kama hujawahi kupenda. Msemo nilioubishia mwanzo ndio ambao nakubaliana nao sasa. Kwa faida yako, kama unanipenda na umekolea na mimi, basi jiandae kugugo njia za kuishi kwa amani baada ya kuachwa na umpendaye. Pia andaa nafasi ya wafariji, maana sitakuachia jeraha dogo. Nakumbuka mimi nilivyoumizwa, nilihamishia maisha yangu kwenye pombe, zikanipoteza njia. Sura ikawa kama babu wa miaka 70, kwa maana nilizibwia bila kula. Biashara zikafilisika, pesa zikamalizika. Nashukuru kabla sijafa nikapata wazo la kulipiza kisasi, wazo lililonipa sababu nyingine ya kuishi. Sasa nikaanza kula vizuri, kufanya kazi kwa bidii, kufanya mazoezi ili nirudishe afya yangu. Kila kimoja nilikifanya kwa sababu ya kujiandaa na kisasi. Pesa niliitafuta ili niwe nacho kitu cha kulaghai wanawake. Sina kazi nyingine duniani zaidi ya kujeruhi na kuacha. Wanauliza nimefanyiwa nini, na wajibu ni matendo ya hayawani niliyemfuma na binamu yake chumbani kwangu. Tena mbaya zaidi, siku moja baada ya ndoa yangu. Tendo lilinichefua, lakini sikumtimua. Nilichagua kumsamehe kwa sababu nilimpenda na nisingeweza kuishi mbali naye. Lakini hata msamaha wangu haukuwa na nguvu kwake. Akachagua kutoroka na binamu yake, akaniachia zawadi za harusi na kumbukumbu ya maumivu. Iliwezekana vipi nisiye na hatia nitendewe unyama wa aina hii? Iliwezekana vipi mtu anidhulumu amani na furaha ya moyo wangu? Ina maana heshima ya kumwoa haikuwa zawadi kwake? Ina maana yote niliyomfanyia hayakuwa matakwa yake? Na kwa nini alinipa faraja na matumaini ya kwamba yupo na mimi na kifo ndio kitatutenganisha? Aliwezaje kunitambulisha jamani binamu yake? Kumbe sio kweli, bali ni jamaa yake ambaye alidiriki kuja kuchafua ndoa yangu na kunipa jeraha la kudumu. Nafsi yangu sasa imechagua kisasi kama njia ya kutafuta heshima yangu iliyozikwa, furaha yangu niliyonyang'anywa kwa roho mbaya.
Na faraja yangu ambayo mimi nilichagua kuiweka ndani iwe yangu daima, alafu walimwengu wakachagua kuiiba na kwenda nayo mbali. Nimehitimu darasa la ulaghai, sasa nafanyia kazi mafunzo na nafarijika kuwa kinara wa kulaghai na kisha kutenda watu kikatili. Sina hatia.
Sina hatia. Sina hatia.